Wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Kwa msingi wa kanisa ni viongozi imara. Kiongozi akiwa ni legevu, hata msingi utakuwa na nyufa. Amen.
Amen.
Utakuwa na nyufa. Na ili kanisa lisiwe na nyufa, ili kanisa lisiweze kuyumba na kupasuka, ili kanisa lisiweze kuanguka, inategemeana na ubora wa msingi uliowekwa mahali husika.
Amen.
Makanisa mengi yanadhoofika, makanisa mengi yanaanguka, makanisa mengi yanaharibika, makanisa mengi yanakufa, ni kutokana na uongozi uliowekwa pale husika. Maana yake uongozi uliowekwa si thabiti na hauna uimara ndani yake.
Amen.
Lakini uongozi ukiwa na uimara ndani yake, kanisa linakuwa imara, kanisa linakuwa thabiti, kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeona hawa walipotaka kuweka msingi wa Biblia inasema waliwaweka makuhani, na hata mahali hapa kuna kuhani. Haleluya. Lakini wakaweka Walawi. Aha. Leo hebu nani anaweza kutueleza Mlawi ni nani? Eti Walawi ni nani? Kwa mujibu wa Biblia tunapozungumzia Walawi ni watendakazi nyumbani mwa Mungu ambao kazi yao ni kulia na kukesha madhabahuni. Kazi yao ni kubeba kuhani. Kazi yao ni kubeba mzigo wa kanisa. Kazi yao ni kuifanya kazi ya kikuhani. Na Biblia ukiendelea kusoma juu ya Walawi anazungumza urithi wao uko ndani ya hema la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakaweka msingi, wakaweka kuhani, wakaweka na Walawi ili waweze kuitenda kazi ya nani? Kwa ili kazi ya Bwana mahali hapa iweze kutenda kazi, iweze kufanyika kwa ufanisi mkubwa, lazima tuwe tumeweka uongozi imara na thabiti. Sema amen.
Amen.
Ukiona taifa linayumbayumba, ukiona taifa linalewa,